Maamuzi. Hivi maamuzi ni nini? Maamuzi ni hatua anayoifanya mtu ili kutoka hatua moja kuelekea hatua nyingine. Mambo ya kuzingatia wakati wa kufanya maamuzi. Ni mambo yapi? Ni mambo yapi hayo? Natakiwa umshirikishe Mungu. Lakini mbona hawa hawafiki? Au leo hawaji? Ila mbona jana tuliagana wanakuja? Kwa hiyo niendelee kuwasubiri.
Hivi Magi, hivi unajua leo tunaenda kufanya nini? Ndiyo, najua. Tunalikumbuka ile somo ambalo tulisema tunajadili leo? Ndiyo. Maamuzi. Ndiyo. Yaani leo nataka niende nikajue nini maana ya maamuzi. Maanake yani inanichanganyanga maamuzi, sielewi hata maana yake. Hata mimi inanichanganya, lakini bado sijawahi kupata. Yaani hapa kumbe amefika. Sasa hivi
Nzuri.
kumbe umefika.
Nimefika muda, yaani nilijua leo hamji.
Ha, sisi tukajua tumewahi, kumbe wewe ndio umetuwahi.
Leo nimewawahi. Karibuni tuendelee.
Haya bwana. Sasa leo tulisema tutazungumzia maamuzi. Kumbe mwenzetu umeshafika. Kwa hiyo kwani wewe umejua maana ya maamuzi?
Ndiyo nimeipata, lakini sijajua kama hii itakuwa ni kweli au kwanza niwashirikishe wenzangu.
Kumbe hapa. Nilikuwa yani najua.
Kwanza niwashirikishe wenzangu.
Kumbe hapa. Nilikuwa yani najua. Wewe umepata maamuzi kwani maana yake nini yani?
Nimepata ni hatua anayoifanya mtu ili kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine.
Kumbe ndo hapa. Maamuzi ni nini? Maamuzi ni hatua anayoifanya mtu ili kutoka hatua moja kuelekea hatua nyingine.
Ndiyo.
Sasa nimejua. Unajua hii hapa hii maamuzi hii hapa na ile maamuzi ni mbegu ndo zilikuwa zinanichanganya kabisa. Yaani nilikuwa hata sielewi yani maana yake nini. Sasa hivi ndo nimejua. Alafu na mambo ya kuzingatia unapofanya maamuzi.
Mimi nimelipata moja.
Jambo gani?
Tunatakiwa tumshirikishe Mungu.
Alafu hapo kumbe zipo hapa hapa. Unatakiwa umshirikishe Mungu
Ili Mungu.
ili naye akuongoze katika hayo maamuzi.
Ndiyo.
Sasa ndo nimejua. Kumbe nikimshirikisha Mungu, inakuwa vizuri eh?
Ndiyo.
Sasa ndo nimejua. Sasa ila hii maamuzi ni mbegu mwenzenu ndo inanichanganya. Lakini itabidi hapa niangalie kwenye simu hii, yani unajua.
Leo umekuja na kasimu.
Nimekuja nako mwenzangu wewe. Yani hapa sasa hivi safi kabisa. Yani maamuzi. Ila kasimu kako kazuri. Umeshaanza tena kwenye simu.
Yaani kazuri bwana.
Bwana unajua yani sasa hivi mambo tu ya kufanya fanya tu hivi unaweza kufanya.
Ila ungui.
Huwezi kaungua bwana hapa.
Upati shoti.
Shote haitokeagi hivi kama hivi wewe adimu ila. Hebu nishikie kwanza. Nimekumbuka hapa nilikuwa na kitabu. Umekiona? Umekiona?
Kizuri bwana.
Umekiona?
Leo umekuja tena na kitabu.
We, yani nimekuja nacho yani mwenzenu yani nipo vizuri. Lakini umekiona?
Tumekiona.
Unaikumbuka hii picha ya nani? Huyu ndo Nabii Masi bwana. Umemwona?
Ndio.
Anaonekana vizuri eh?
Sana.
Umeona eh? Yani sasa hapa yani mi
Leo umekuja na kabegi.
kabegi bwana nimekuja nako, umekaona ni kazuri, umekaona eh?
Kazuri yako.
Kachina ka wewe usije ukadhaniaga sijui kabegi kamtumba. We, begi la dukani hili.
Kachina ka? Aisee kazuri. Hivi njiani walikuwa nakusifia.
Kazuri. We wamenisifia we, acha tu. Yaani hadi kuna wengine wanasema niwauzie lakini mimi siwezi nikauza hili begi.
Sasa tuchukulie mfano na mimi nikalivaa.
Utapendeza wewe. Yaani kila ukipita na watu wanakuangalia wewe.
Ila
Lakini sasa mwenzenu wewe unajua kama Natakiwa tuondoke. Bana, si wenzako, yani tunataka tuondoke yani. Kwa hiyo ndo yani kwa leo basi tufanye yani tuishie hapa afu tutaendelea.
Tumeishia hapa. Tutaendelea kesho.
Lakini mnajua mimi na yani hapa na yani mimi nashindwa kuelewa. Nyinyi hata nyumbani kunitembelea mtaki.
Usijali bwana, tutakutembelea.
Mjaje lakini. Tutakuja.
Usijali, tutakuja.
Lakini tunaongozana njia moja. Ndio. Haya bwana.
Haya.
Yani
Ila mwenzetu siku hizi una mafanikio.
mafanikio sana kidogo. Yani
Simu, begi, kitabu, yaani wewe mwenyewe.
yaani wewe nzuri sana hii. Umeiona?
Haya bwana, kwa heri.
Haya. Leo humu ndani kumekaa vibaya. Niangalie hivi kiti. Nikiweka hivi. Safi kabisa. Yaani hata mtu akiingia hapa anavutia bwana. Hapa. Hapo vizuri. Hey. Hapa si.
Hodi. Hodi.
Hivi kumbe kuna mtu anagonga. Karibu jamani. Karibuni. Karibuni, nikajua sio wageni gani. Karibuni jamani. Karibu. Jisikie nyumbani. Karibuni. Karibu. Ndio mmekuja.
Ndiyo.
Yaani nafikiri nilijua vile. Kumbe kweli jamani. Yaani niliwakumbuka sikuonaga muda.
Yaani wewe acha tu.
Mniambie za huko nzuri kabisa kabisa.
Nzuri kabisa.
Yaani jamani nafurahi kuwaona.
Hata mimi nafurahi sana.
Hata mimi yani. Hivi kweli mlinikumbuka kama mimi?
Mimi nimekuzidi hadi wewe.
Mimi naona mnanidanganya nyie.
Nimekuzidi wote hapa.
Jamani. Nashukuru. Sasa yani kwani kuna nini? Au kuna taarifa yoyote?
Unajua bwana.
Vipi tena?
Unajua bwana, nilikuwa na shida yako kasimu. Kuna mtu ananitumia hela shilingi 10,000. Sasa nimejifikiria nikaona sina simu, nikasema kuna bwana hivi pale nikienda atanipa tu, kwa sababu nakuamini na mimi nikaja kukuazima.
Kwa hiyo umekuja kuazima simu yangu mimi?
Ndio, yaani nitakuachia na 5,000 kavo.
Lakini laini unayo?
Ndio ninayo.
Hapo kama laini unayo, hamna shida.
Kila kutapeli.
Lakini unajua mimi kuna mtu nilikuwa nataka niwasiliane naye, kwa hiyo usichelewe.
Yaani narudi baadaye tu narudi.
Lakini utakumbuka kweli kurudisha mapema?
Na kuachia na hela ya vocha humu shilingi 5,000.
Usijali, chukua bwana.
Aya.
Ila usisahau lakini.
Sisahau.
Usisahau.
Sisahau.
Haya. Haya.
Aya, mimi naenda.
Haya bwana.
Aya.
Safari njema.
Aya.
Vipi?
Sasa nasubiri malizane naye huyu, maneno mengi anaongea sana.
Baby, yani mimi nilishamzoea, yani anaongea anaongea.
Yaani we acha tu. Yaani hata tumekutana hapo ameongea, mimi nikamwacha tu aongee.
Wewe, yani wewe mzoeage hivyo hivyo.
Sasa mimi nimekuja.
Ehe.
Nina amani mwenzio.
Amani gani hiyo?
Sasa hiyo amani inabidi nishirikiane mimi na wewe.
Ehe. Tushirikiane.
Ndio.
Sasa ndo useme.
Amani hiyo ni hapa.
Ehe.
Na lazima kale kabegi.
Begi langu.
Ndio. Sasa unaweza kushangaa wakati hujauliza la nini?
Ehe, yani sasa uniambie la nini?
Lazima nataka niende mjini nikanunue vitu vya nyumbani.
Ehe. Unataka kununua vitu vya nyumbani?
Juisi nini?
Ah, jamani, yani sijanywaga juisi muda yani.
Nitakuletea na wewe.
Ah, nitashukuru sana. Sasa ngoja basi niende nikakuchukulie maana yake. Ila nilipanga yani mwenyewe nilikuwa nataka nisafiri sasa.
Usijali, baadaye tu narudisha nikisharudi.
Kwa kweli rafiki yangu, yani nitakupa tu, nitakupa usijali.
Haya.
Yaani begi langu nzuri hilo. Hadi wanalipenda. Hey, sasa ndo nimekuja, umeliona lakini?
Nimeliona kabisa kabisa.
Umelipenda? Umelipenda kabisa? Basi hebu simama nikujaribishe kama unapendeza. Ila najua tu utapendeza bwana. Pole pole bwana.
Bwana
Hebu geuka. Geuka. Ah, tulia. Usifanye na mawenge hivyo. Yaani simama vizuri. Umependeza kabisa.
sana nikipita mtaani
Yaani watakusifia. Ila unaona mwenzako anapojua kuchagua, mimi nachagua vya mitumba mwenzako za dukani hili.
nimeona hapo chini pameandikwa China.
China limetoka China lakini hili.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Basi yaani ninapoenda mjini huko nitasifiwa sana.
Lakini usisahau bwana, kajuisi wewe.
Juisi sawa bwana.
Ah, mimi nakuaminia.
Haya, mimi naenda.
Basi ngoja nikupeleke tu hata hapo nje.
Hamna shida. Rema.
Bwana Veronica.
Ndio bwana.
Nzuri. Hongera bwana, umependeza.
Kupendeza hali ya kawaida.
Aise. Umependeza bwana.
Siku hizi watu tunapendeza tu hali ya kawaida bwana.
Ah, bwana hongera bwana. Aka kanaonekana kachina aka.
Hili begi la China limetoka China hili. Limepanda hadi ndege hili.
Na ndege tena.
Limepanda hadi ndege.
Hongera bwana. Hebu tembea nikuone. Tembea tena, sijakuona.
Bwana.
Ah, aise umependeza. Basi lazima na mimi.
Sana. Ala kuondoka nako bwana.
Ah, siondoki nako bwana. Ah, nimependeza.
Sana tu. Sana, yaani ukitembea.
Nikienda mbele nikirudi nyuma
Umependeza. Umependeza. Kanunua kabegi nikwambie. Yaani mtaani kwako saluti nakwambia.
saluti.
Saluti. Hapo tu siku utakapovaa tu hilo begi. Nakwambia unajua watu watakusahau wewe.
Ila kweli haka kabegi mtu anaweza kukusahau, maana kazuri.
Kabisa. China haka. Unaona vimaneno vya China hivi?
Vya China bwana, hebu nikuvalishe sasa. Aisee umependeza. Lakini sasa ulinunua shilingi ngapi?
Ili begi nilinunua 40,000.
20, 30, 40. Ah, unaniaibisha hivyo. Mtanuaje ile begi 40 bwana? 40,000. 40,000. Ndio hapo umepatia sasa.
Lakini hili begi la kwako kweli hili?
Ndio ni la kwangu.
Ndio la kwake, nilimchangia na 5,000.
Ha? Na 5,000 kabisa?
Ndio.
Kwa hiyo la huyu hapa, lako la wote.
La huyu, la huyu.
La kwangu hili. Ingekuwa lake singemwona ingekuwa mivaa.
Ha?
La kwangu hili.
Hivi wewe unajua tulinunua siku moja na hii simu?
Kasimu. Jana nilimsaidia kuchagua bwana.
Eh?
Hajui kuchagua, eti anataka avibonyezeo bwana. Sasa hivi tunaenda kidijitali. Nataka zile za kutelezea.
Mambo ya kufiatia. Hey.
Yale ya kufiatia.
Kuteleza tu na vidole, eh?
Usije ukaenda dukani ukasema nataka simu ya kuteleza na vidole.
Mimi najua bwana.
Unaniaibisha bwana.
Aise, afu ina kamera.
Yaani unajua yako kamera. Ukipiga picha afu ukaenda ukaiflash, ukaitengenezea na flame, ukiiweka sebleni kwenu pale. Aisee. Nakwambia atakayeingia sebleni kwenu